Chuo cha Usafirishaji nchini NIT kimeingia makubaliano ya muda mrefu na Chuo cha Ufundi Stadi VETA ya kutoa mafunzo kwa wahudumu wa mabasi ya masafa marefu nchini ya usimamizi ya Wakala wa Usafirishaji Nchi Kavu LATRA. Mafunzo hayo yanalenga kuwaongezea uwezo na ujuzi na usalama wa jinsi ya kukabiliana na ajali kupitia mfumo wa kufuatilia taarifa za mabasi ili kudhibiti ajali na utoaji wa huduma bora na rafiki kwa abiria wanaotumia vyombo vyao. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anaarifu zaidi.
NIT na VETA wanafikia makubaliano haya, lengo likiwa ni kuikumbuka jamii kupitia kundi hili ambalo kimsingi wamesahaulika sana, lakini sasa wameona kuna haja ya kuwapa elimu ili kutoa huduma zilizo bora na stahiki kwa jamii.
NIT imeingia MOU na VETA kufundisha mafunzo ya kila mkoa nchi hii. Kwa mafunzo yatafikia wananchi wote, wahudumu wote wa nchi nzima. Lengo lake ni kuwafundisha waweze kusafirisha mizigo kwa usalama, kusafirisha watu kwa usalama zaidi na kuwahudumia vizuri.
Kwa hiyo tutafundisha, lakini pia tutawasajili na tutawapa utambulisho ili wale ambao wameonekana wana sifa ndio watabaki kwenye soko, na wale ambao bado hawajapata sifa basi watapaswa kuja kujiunga na mafunzo haya ili waweze kupata sifa na hatimaye waweze kuajiriwa kwenye tasnia hii ya uhudumu wa mabasi yanayosafirisha abiria kibiashara.
Akifungua mafunzo haya, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera ametumia fursa hii kuwaonya wahudumu hawa na kutaka kuwa walinzi wa amani katika maeneo yao, hasa katika nyakati ambazo baadhi yao wamebainika kuhudumia ama kusafirisha watu wasiokuwa wema ambao wengi wamejihusisha na matukio ya uhalifu.
Kuna watu wengine wanasafiri kwenye magari sio wema, wanaweza siku nyingine wakawasiliana na majambazi mkatekwa. Lakini wakati mwingine mnabeba magaidi, wakati mwingine mnawabeba watu ambao sio wema, wanasafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, ambao ni wahamiaji haramu. Afisa usalama namba moja kwenye gari ni kondakta.
Nashukuru mkuu wa mkoa amesema kwamba hilo swala kwa sasa linawekwa sawa, ambapo mfanyakazi atakuwa na haki zake pia, na ambaye atakuwa amepotelewa na mzigo pia atakuwa na haki zake kutokana na sheria ambazo zitakuwa zimewekwa kwa sasa.
Tulikuwa tunafanya kwa uzoefu, haki zetu hatuzipati. Kwa mfano kama swala zima, kwa mfano kama leo kuna kitu wameelezewa, kwa mfano mgogoro baina ya mhudumu na abiria. Kuna mambo ambayo yanatokea, tofauti zinatokea ambazo zinakuwa ni za kawaida, lakini binafsi haki zetu tulikuwa hatuzipati.
Kwa muda wa siku moja, washiriki hawa watakuwa darasani wakiendelea kupata elimu na mafunzo mbalimbali ya jinsi ya kutoa huduma bora kwenye mabasi yao. Kimsingi, mara baada ya mafunzo haya, washiriki wote watagawiwa vyeti ikiwa ni ishara ya utambuzi na jinsi watakavyoanza kazi rasmi wakiwa na elimu inayotambulika serikalini. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.